Hoi sijiwezi, huba limenizidia,
Ui.
Sawa
sitibiki kwa hirizi wala tiba asilia.
sawa,
Jamani, kupendwa raha nina enjoy mwenzenu, naona mwaulizana aliye hapa ni nani?
haya we tuambie.
Musipate shida sana, naitwa Fumarisoni. Fuma unite sana, jina lilo hasirini, niite Bini Mjeje, nipo hapa kwa Kijora.
Kwa nini Mjeje?
Mbona Mjeje?
Kwa nini mimi Mjeje?
Wewe ni vitu vya kibinibini.
Asante.
Haya.
Bini Mjeje, Bini Soni.
Bini Mjeje.
Kwani wewe Bini Mjeje ulijua nini Aziza?
Talanta ambayo alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenibariki na nimeona hii kazi naweza nikaifanya, kwa hiyo kwa nini nisiifanye? Kwa nini nisigande kwenye mashairi? Ndio maana mpaka sasa hivi unaona nang'ang'ana na vina na mizani na watu wamepokea. Kwa hiyo kama watu wamepokea, sina haja ya kubadilika kufanya mambo mengine. Unajua kwenye vitu hivi kuna ladha mbalimbali. Mtu atasikiza Bongo Flava, atasikiliza nini, baadaye atasikiliza mashairi, ladha tofauti. Yaani ladha tofauti. Unavyosikia hip hop na muziki wa kawaida ladha zake tofauti. Ndio na mashairi hivyo hivyo. Kwa kila sehemu ina sehemu yake. Ndio maana nimeamua kuganda kwenye mashairi.
Hivi hii fani umeisomea au unajikuta tu unatoa vina vinaendana na mizani?
Sijaisomea, ni talenti, lakini nimepita shule, kwa maana nimepita shule na mimi nilikuwa napenda sana Kiswahili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenisaidia pia hata kuniendeleza kutunga.
Na madrasa kidogo umegusa?
Madrasa nimesoma.
Umesoma haswa?
Nimesoma haswa. Kwa sababu
Hapo haswa we Zara unadhamiria nini? Maana haswa ina msisitizo.
Kaboba.
Au unataka kujua vitabu vingapi vipo kifuani?
Okay. Kwa hiyo ulisoma kabisa kama vile watu wanavyoenda kusomea mziki kama shule au ulisomea kwa namna gani?
yani mashairi au kupita madrasa?
Yani hivi no, so madrasa kwenye mashairi.
Mashairi ni shule, ni shuleni kama shule unavyoona watu wanasoma. Yaani nimetoka nao kwa maana shule ya msingi, sekondari, chuo ndo nimekuja kubadilika, kwa maana sisomei mambo ya Kiswahili. Kwa maana katika vipengele vya masomo kwenye Kiswahili kuna kipengele mada ya ushairi.
Ni kweli.
Mada ushairi.
Vitabu
Lakini
Kwa hiyo mule nadhani ni kuongezea ujuzi tu.
tunasoma.
Nimeongezea mule, lakini talanta nilikuwa nayo muda, kwa maana nilikuwa natunga kabla ya sijajifunza vizuri mashairi yenyewe nilikuwa natunga.
Aha, kwa hiyo ukajikuta tu inaoa haujaoa.
Sijaoa.
Na ile ilikuwa kazi ya nini?
Ilikuwa kazi natoa shairi la moja linaitwa Siwezi Kukuacha Siwezi. Ndio ilikuwa shairi la.
Kwa hiyo heka heka zilizidi kazi, heka heka zikafunika.
Kaeka zilizidi zikafunika pa. Sababu le jambo mwenyewe mpaka rais mwenyewe alinitafuta. Wewe inakuwaje?
Rais wa Yanga.
Engineer. Wewe inakuwaje unaoa kwa unaona sisi hatuwezi kuchangia? Tuma message ndefu kwa unaona sisi hatuwezi kuchangia. Nikamwambia hapana president. Kwa sababu ile jambo lilienda na mimi sikumshirikisha yoyote zaidi ya watu wangu tu wa karibu. Kwa hiyo ikatambaa kina Priva kina nano post post wote. Kwa hiyo jambo likamshtua, sema huyu anaoaje bila sisi kutuambia. Kwa hiyo akaja sasa, vipi wewe? Unaoaje bila kutuambia hivi na hivi na hivi? Nikamwambia hapana president, kuna hili na hili na hili. Hapo
Ese?
Kwa hiyo na bado hakuna kitu kinaendelea.
hakuna.
Ui.
She's my friend. Yani
Kwa kweli ndo tunanyamazishwa midomo waambia hapa.
Mimi ambacho ningependa kujua kutoka kwako, kwa sababu umeshasema kwamba kama ulivyosema ni taasisi kubwa na imekupushi kutoka sehemu moja hadi kwa sehemu nyingine katika wewe kukuongezea mashabiki wako na kukutambulisha zaidi.
Ndio.
Lakini ambacho mimi naamini haiwezekani ikawa ni hapo hapo tu kukupushi na kusema tu eti vijiposhoposho. Nini faida kubwa zaidi nyingine ambayo wewe umeipata kutoka kwa Yanga? Kwa sababu pamoja na mapenzi wanasema kitu ambacho kina faida huwa haking'ang'aniwi.
Faida ninapata, hakuna faida zaidi ya pesa.
Ndio nilikuwa naitaka mimi.
Ndio faida kubwa. Yaani unafanya kwa mapenzi na pesa unapata, alhamdulillah, si jambo dogo.
Sio mapenzi matupu.
Sio mapenzi matupu. Ukiendekeza mapenzi matupu utakufa njaa.
Aziza, umeelewa hapo? Sio mapenzi matupu.
Ukiendekeza mapenzi kashasema utakufa njaa.
Unakufa njaa.
Mapenzi bila pesa.
Mapenzi unaambiwa pesa.
Ngoja nimuulize Fuma, mapenzi bila pesa
Unakufa njaa.
Unakufa njaa.
unakufa njaa eh? Kwa hiyo wanaendekeza mapenzi wakasema hela itakuja baadaye hao.
Sasa hapo kuna mawili. Unajua unataka uweke mtego, hapo kuna mawili unajua. Mapenzi Sio mahaba.
Mahaba.
Mapenzi na mahaba tofauti. Sijui unaelewa. Mapenzi na mahaba tofauti.
Tofauti.
Elewa hilo jambo.
Kwa hiyo wewe na Yanga, wewe una mapenzi na Yanga, una mahaba na Yanga.
Mimi nina mapenzi na mahaba pia.
Vyote viwili.
Vyote viwili.
Mi naomba uniambie tofauti kati ya mapenzi na mahaba.
Kumekucha mwana Kiswahili na Kiswahili. Tofauti ya mapenzi na mahaba. Mapenzi ni kupenda. Sijui ni yani, sijui nielekeze, ni kueleshe vipi.
Ni hali ya kupenda kitu.
Uiwekeje?
Ni hali ya ile kupenda. Alafu mahaba bwana, mimi nina mahaba na wewe. Yaani nginja nginja ngindi ngindi.
Hata kwa burudoza huwezi kumtoa.
Sijui unanielewa? Yaani hata ufanyaje huwezi kuona.
Hiyo inaitwa tia neno usutwe.
Usutwe. Kwamba mapenzi hata ikifika kuna mwisho wa siku yanaisha, uendelea na vitu vingine.
Kuna vitu vingine.
Lakini haba linabaki.
Lakini huba linabaki muda
Linachukua muda mrefu kung'oka.
Ndio
mrefu mno. Kwa vitu kama kwa mimi Yanga nina mapenzi nao na mahaba nao. Sababu mimi huwezi kuning'oa, ni kitu ambacho nakipenda tangu utotoni.
Hata
Nimerithi kutoka kwa mzee wangu timu.
bilioni 10 hizo toka Yanga.
Siendi mimi, natoka nitoke Yanga. Weka bilioni 10 hapo naziacha. Kweli.
Ila hii ni hadithi. Bilioni 10 siendi.
Naziacha mimi hapo.
Walisema watu hiyo. Walisema watu.
Bilioni 10 na Yanga, ndugu yangu.
Naacha mimi bilioni 10 na sizichukui.
Kisa?
Si mapenzi ya klabu yangu Yanga.
Umekucha.
Unajua kila mtu na moyo wake, unajua mimi moyo wangu mgumu. Nikishangana kitu changu hiki hapa. Hapa nafanya hapa siendi. Fedha ni fedha, si zinaisha.
Kupitia ushairi wako ambayo hata upe bilioni 10 uondoki. Nimeona ukiwa unatembea sana na timu, ukisafiri sana na timu kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Lakini mle mnaposafiri na timu kuna kuwaga na pisi za kwenda,
Za kushato.
pisi za kwenda, alafu ndo zile oya oya kweli kweli.
Ndio.
Sasa kwa sababu sasa hivi ushakuwa unasema kinara, vipi kuhusu usumbufu?
Ndio. Usumbufu mwingi. Nisiwe muongo, usumbufu mwingi mno. Chana tu na hivyo. Usumbufu upo tu kwanza kwenye mitandao. Yani kupata kutongozwa. Sana.
Kawaida.
Sana. Kianza kuonesha hapa kwanza, nikikuonesha TikTok yangu kuna chafuka, moyo utashangaa, Instagram yangu uchafuka. Watu wanakuja, unajua watu wanapenda mambo mazuri. Mimi naimba mashairi ya mapenzi. Mtu mwanamke anapenda kusifiwa, anapenda kuambiwa vizuri.
Na mwingine anaondoa stress.
Anaondoa stress. Kwa hiyo kutongozwa natongozwa, nisiwe muongo, ni ukweli, msema ukweli mpenzi wa Mungu. Natongozwa, mtu mwingine anakuja anataka urafiki wa kawaida, mwingine ndo urafiki wa kawaida anaingia hivyo hivyo.
Anaugeuza.
Lakini kwa sababu nasimama kwenye msimamo wangu, mimi nachomoa na kabinti kidogo kananizingua zingua. Ambacho inshallah Mungu akija mtoto wa mtu
Toto wa mtu ushampenda.
Mtoto wa mama mkwe.
tumevuka maji lakini.
Kwa hiyo huyo ndo kakufanya vichenji chenji usitumie vibaya.
Upande wa pili.
Ndo kanifanya ni vitunze tujenge maisha baadaye.
Kwamba yeye iko kinachoendelea anaelewa ama ndo leo ndo anasikia kwamba unatongozwa tongozwa.
Anajua kama usumbufu upo.
Anaelewa, kwa nini asijue? Anaelewa. Yeye mwenyewe anajua kazi ninayofanya. Yaani wewe mwenyewe ukiona tu kazi ninayofanya mwenyewe unajua hii shughuli ipo. Si uongo kweli.
Na lile jambo la ile harusi pia na yeye alifichwa, alifungwa fungwa au aliambiwa kabisa kabla alijatokea?
Hapo nilikuwa bado sijampata.
Okay.
Aha.
Hapo nilikuwa bado sijampata.
Aya, na ulivyompata?
Ulivyompata sasa hakuhoji kwamba wewe si umeoa kama ulivyohoji hapa.
Alihoji lakini nilimuelekeza, nikamwambia jambo si la kweli. Kama ile situation nikamtumia na video baadhi, alielewa baadaye.
Ulimpata mitandaoni au?
Huyo bwana nilimpata kwenye situation, kakake nilikuwa namfundisha fundisha. Kakake nilikuwa namfundisha mashairi, chat zangu WhatsApp nikaona message imeingia.
Sure.
Aisha, salamu alaikum.
Hapo hapo. Hapo hapo. Nataka nitoe pesa.
Kwenye salamu alaykum hapo.
Tumeishia kwenye asalamu alaikum. Asalamu alaikum ustadh. Asalamu alaikum. Haya. Jamani, Fumau huyu hapa. Leo tupo naye. Basi hawa wana heka heka, ukishasikia mbili hapo juu hamna kitu.
Mimi hata mimi ningekwambia nisingepokea kwa sababu inawezekana nyumbani nina vimeomeo vya 20 20 kama 5 6. Wakisikia nimepokea 200,000 si hawa hapa mlangoni.
Haya, tunamwangalia mwingine.
Naona mtu ujue anakusikilizia tu.
Naitwa Aziza, nipo Kibaha. Asante kwa 200,000.
Asu.
Mdeni huyo kafika.
Muda ule ule.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Hajakata simu yake ya kwako hiyo.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kama sio.
Naitwa Zahra, nipo hapa Buguruni.
Asante, nimeiona 200K.
Asante, ndo nimeiona 200K wamekata 30,000.
We.
He, asante ya kwangu.
Mdene anakaa Vingunguti hapo.
He, he.
Haya.
Mdeni dakika 2 tu kaingia.
Endelea kuwatafuta.
Shoga na
Lakini nimwambie tu msikilizaji kwamba uzuri tu ni kwamba mfumo unaruhusu pesa kuingia kwanza kwa mshindi au kwa washindi. Halafu sisi tunakupigia simu kujiridhisha na kuhakikishia wengine kwamba hii mizigo ni ya kweli.
ya kweli
Ndio maana nikasema itafika mahali kaa turudishe nani ule utaratibu wa zamani, mtu anapigiwa simu asipopokea hela kaikosa. Mtu apokee afu ndo apewe.
anapewa ambaye ewa
Nikwambie tu bado tupo kwenye kituo cha mafeni mbalimbali ambapo washiriki wanaoshiriki kucheza hivi sasa wanakwenda kuondoka na mafeni mbalimbali.
Mafeni mengi mengi.
Mafeni ni mengi. Lakini wakati huo ukiwa unaendelea kushiriki kuondoka na feni, unaingia pia kwenye draw yetu ya siku ya tarehe 31 ya mwezi huu wa 7 tunapokwenda kutoa gari aina ya Crown, si ndio?
Ndinga kali.
ndinga ya mshua
Kabisa. Na namna ya kushiriki ni ile ile, unatumia mtandao wako wa Vodacom, unabonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, unachagua namba 4, unalipa kwa M-Pesa, unachagua namba 4 tena, utaweka namba ya kampuni 553111, utaweka namba ya kumbukumbu 333 au neno bongo, kiasi ni
Akawa na message imesema asalamu alaykum.
alivyokutana na Fumau alikuwa anaelezea alivyokutana na mpenzi wake ambaye huyo mpenzi wake kakake alikuwa anamfundisha.
bi
Kwa siku zote alikuwa juka anamfundisha mashairi shemeji. Message ikasema asalamu alaykum.
Asalamu alaikum, nikaambiwa wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali? Ambia hali yangu nzuri. Mimi naitwa binti fulani fulani, shabiki yako mkubwa hivi na hivi. Nikamwambia da, asante sana, karibu. Sikumjibu tena message. Baada ya hapo akatuma message nyingine, message zikawa nyingi, nikampuuzia. Kesho yake nadhani akanitafuta tena. Akaanza kunielezea, mimi bwana mtu fulani yule kaka yangu.
Do.
Kaka yangu yule ulikuwa unamfundisha, mimi naitwa jina yangu hivi hivi. Nikamwambia sawa, hakuna tabu. Basi hilo limeisha. Basi tukaanza urafiki pale. Na mimi ruti ruti za kwenda kule kurudi, basi alhamdulillah.
Yakawa.
Yakawa. Kwa hiyo Mungu anijalie nifunge sasa iwe ya kweli.
Ya kweli kabisa.
Isiwe tena ile ya mchongo mchongo.
Sio kama ile.
Na ile ilikuwa ya mchongo.
Maki Aziza alikuwa anasema sasa hivi shavu litakuja toka aoe.
kao kweli. Mimi siku zote mpaka hii leo ndo ameniambia kwamba sio, na mimi ndo nataka kujua ndugu yangu, ile ilikuwa ndoa au ndo tulikuwa tu tunashtuliwa mtandaoni wa Mbeya? Maana kila mara tukiona hivi, maana ilikuwa harusi harusi kweli, pambe pambe haswa.
Pambe. Ukajua shavu la sotojo ile.
Ndo nilikuwa nataka niulize, umeopoa lile dodo?
Dodo sijaliopoa bwana, yule rafiki yangu na nilikuwa nampush push kidogo. Na asogee sogee.
Okay, sasa mimi bwana na kiu kubwa sana kutaka kujua, kwa sababu maisha yalivyo ni kwamba tunaona kabisa watu wenye taaluma mbalimbali au fani mbalimbali, kuna wakati kupitia fani zao mambo yanaweza yakawa, ndio mnasema bulbul, yakawa yako juu au yakawa parare katika maisha yao na uhusiano wao na watu wao wa karibu.
Ndio.
Mimi sasa wewe, kwa sababu wewe sasa hivi ushakuwa miongoni mwa watu ambao kwenye taaluma au kwenye talanta uko vizuri na ushapita na kuruka viunzi vingi, inawezekana kupitia kwako, kupitia watu wengine ushasoma.
Ndio.
Hivi talanta ya mtu inaweza ikawa chanzo cha kuimarisha au kuteteresha uhusiano wake na mtu wake wa karibu, kwa mfano kama wewe na nani na Pemba Finest.
Inaweza hivyo.
Kivipi?
Inaweza kuteteresha. Kutokana na vitu unavyovifanya. Unajua kwanza ukishakuwa mtu wa mitandao mitandao, kwanza nakwambia ukishakuwa mtu wa mitandao mitandao, kama mimi labda na shoot video, sijui uliona upata kuona video yangu anaumwa. Nadhani ukiona. Ingia YouTube utaiona.
Kashaiona kasahau tu.
Kichwa naona
Aziza asione kabisa YouTube.
Video anaumwa, nimeshoot na yule binti anaitwa Aisha. Mtoto mmoja mkali mzuri.
Mkali kweli.
Shanifahamu. Ile nayo kule ilileta taharuki kwa yule binti.
Kule Pemba Finest.
Imekuwaje? Hizo nani? Nikamwambia bwana mimi na shoot bwana kazi. Sasa kupiga piga picha, kuposti, watu wanachukia, muda mwingine mnaweza mkagombana, mambo mengine akaishi hapo hapo. Kwa hiyo inaweza ikawa sababu pia mojawapo ya uchonganishi, lakini inaweza ikawa sababu mojawapo pia ya kukupush pia.
Ya kuimarisha jambo.
Ya kuimarisha jambo pia.
Na hiyo video wakati una shoot ilikuwa bado pia haupo kwenye mahusiano naye?
Hapo tayari nipo kwenye mahusiano.
Sasa kuna kazi zako ambazo unafanya haumshirikishi kwamba nitaenda kushoot video labda na mtu fulani, labda nitafanya video hii au nitafanya kazi hii ama nitatoa shairi hili.
Unamshirikisha, si unajua wivu muda mwingine. Ile video pia nilivyoishuti shuti, hata ungekuwa wewe wivu ungenifuata tu, inakuwaje hapa?
So Aziza.
Magodoro number one. Comfy, comfy, comfy. Tanzania.
Je, watafuta magodoro mazuri? Magodoro nambari 1 Tanzania si mengine ni
Au nimkumbushe Fumau. Mwanzo amesema mashairi amesoma, ameingia darasani amesoma na vitu kama hivyo. Lakini mimi nilimwona mamako bwana, anaimbaimba mamako sana.
Ndio.
Ana ghani
Tena na kuhani anaghani, yani mamako ni bonge moja la mwimbaji.
la msanii
Bala
Bonge moja la msanii yani. Sasa hii kitu umerithi.
vizuri, nimesahau pia kuelezea. Mama nampa madini kwanza mimi. Madini nampa mimi, namfundisha mashairi, namwandikia, imba hapa. Nilikuwa nataka nitoe klipu zangu nyingine. Mimi mzee wangu ameshafanya mashairi. Ushanifahamu eh? Amefanya mashairi.
kwa kiwango gani? Maanake labda alikuwa anafanya kwenye masherehe au alikuwa mwalimu labda anafundisha darasani au vipi?
Alikuwa anafanya mashairi kipindi hicho hapo na kina Profesa Lipumba kama sikosei. Kafanya naye sana kazi, mambo ya siasa siasa.
Kwenye mambo ya siasa.
Kwa alikuwa na kanda zake akiziwekaga, mimi nilikuwa napenda kuzisikiliza. Kwa napenda sana kuzisikiliza kanda zake. Kiweka mimi nasikiliza, yani kwa sitaki hata kutoka ndani. Nasikiliza, lazima nisikize. Kwa ile kitu udogoni nimeanza kupenda udogoni. Kwa hiyo nimeanza kujua mdogo kabisa ni la kwanza sijui la pili mimi na mashairi naimba. Nilikuwa napenda sana. Kwa mpaka kuja kufika huku kuendelea kusoma, talanta imekaa.
Kwa hiyo huku umechukua kwa mshua, huku umechukua kwa Bemdashi.
Mama nimemfundisha mimi.
Na kakaa kwenye reli.
Nakaa kwenye, na kuna mdogo wangu mdogo kama ashai kumuona, kadogo hivi.
Shaanza kumeza madini.
Aha, kanatoa nondo bala.
Pia unako unakafundisha.
Taarifa ni kwamba nazungusha draw ya kwenda kutoa washindi wangu wa feni.
Famau binafsi yangu mimi hapa na wenzangu pia na wao kama wanakumbuka vizuri.
Na sisi tuna binafsi zetu.
Ewa, mimi nilikuona kwenye, nilianza kukuona nikakufahamu pale kwenye yale mashindano ya
Talent.
yanaitwa Uni Talent.
Uni talent.
Yeah.
Ndio ambapo tumeanza kukufahamu. Kulikuwa kuna shairi lako moja nilikuwa mwenyewe nalipenda sana kama mapenzi, sijui physics, sijui chemistry. Yeah. Sasa pale ulikuwa upo chuo unasoma
Kidogo Aziza, tutarudia swali. Hello?
kuperform tu, kusherehesha ile sherehe.
Nilikuwa chuo. Nilikuwa chuo.
Ulikuwa unasoma?
Mpaka sasa hivi unajua bado nasoma.
Unasoma.
Mimi nipo chuo na nipo kwenye mitihani, kesho naenda kufanya mtihani.
Ndio unamaliza ama ndo kwanza uko wa moto?
Bado nadhani mwaka kesho ndo namaliza.
Huko chuo kwenye level ipi ama ngazi ipi?
Level.
Mimi nipo diploma
Ya.
Yeah.
procurement and supply.
Na mashairi. Patamu hapo. Maana nilijua tunaambia mwalimu wa Kiswahili
Famau, mbali na ushairi ambao najua kuna mahali umekufikisha katika masuala ya kiuchumi, yani mtonyo unapatikana patikana kupitia ushairi.
Ndio.
Mbali na ushairi, ni nini kingine ambacho unafanya kinachokuingizia mtonyo?
Nahisi ndo hicho tu.
Unahisi kwa vipi sasa? Una uhakika?
Sio nahisi basi ndo hicho tu ushairi. Labda na biashara nilizofungua fungua ndogo.
Na sasa ndio hizo biashara zilizofungua fungua ndogo.
Yes, ndo inatokana na mashairi.
Sawa.
kwamba mpaka hapo mashairi nia yanalipa.
Yanalipa.
Yanalipa. Oh, si unaona umeenda Mombasa nimetikisa, sio jambo dogo.
Na
Nimeiona hiyo.
Ewa, hapo ulipoenda Mombasa, ehe.
Mombasa
Zara una Mombasa?
Na ni Mombasa, sio Mambasa. Mambasa manake inapatikana hapa Ukonga hapa kwa mbele, ile Mambasa.
Kuna Mombasa.
Wewe
Bongo hii
unawezaje kwenda Mombasa una visa, una passport bwana pale Mombasa?
Mombasa ni nani ambaye alikupa connection ya kwenda Mombasa?
wenyewe wenye jambo lao walinitafuta huko huko. Walinitafuta mtandaoni, bwana sisi tuna jambo letu, tunataka uje uperform.
Msemaji akasema huwezi kuja Mombasa ukaondoka hivi hivi.
Mtupe kidogo shairi la Yanga. Kwa hiyo kwanza jambo lenyewe lilikuwa na ukakasi kwa sababu ilibidi nisiende, nilikuwa nishakula hela ya mtu huko.
Toba.
Hiyo siku ambayo ameipanga, nishakula hela ya mtu kuni perform, nikasema nishakula advance ya mtu.
Lakini huyo mtu nikampanga, nikamuelekeza, nikampeleka mdogo wangu akaperform. Nikampeleka mdogo wangu.
Na mdogo wako alifanya vizuri tu.
Alifanya vizuri mashallah. Alifanya vizuri, ipo vizuri. Ipo form 4 sasa hivi. Anatunga na yeye anaghani.
Kwamba
Na yeye anapenda timu unayopenda wewe?
Kubali.
Na sasa hivi una trendi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na hasa kwenye peji za Yanga.
Ndio.
Nataka kujua safari yako wewe na Yanga ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri tu. Mimi nilikuwa nafanya mashairi mengine. Kwanza nilikuwa naandika mashairi ya mapenzi na mengine, lakini nikaamua kuandikia mashairi ya Yanga kwa sababu timu yangu nilikuwa naipenda. Timu yangu nilikuwa naipenda. Kwa katika kutoa clip kuzipeleka peleka mitandaoni, clip zikakubali, ikawa safari mimi ya kuitwa. Nimeitwa.
Kwa sababu muda wako ulifika.
Uliitwa na nani
Na msemaji pengine ndo anaingia ingia pale. Na yeye anaajiriwa Yanga nadhani hajakaa sana. Jambo langu na mimi likaenda lile na ndo tukaanza urafiki pale, nadhani mimi na Ally Kamwe ndo safari ilipoanzia mpaka leo hapo.
mpaka leo? Na kwenye safari yako hii ya Yanga imekupa mafanikio gani kwenye mashairi yako?
Benefit kubwa sana, nimeongeza fan base wengi. Watu wengi wengine wamenitambua kupitia Yanga. Yanga ni taasisi kubwa. Japo nilikuwa nafanya mashairi yangu mengine, lakini Yanga imeni grow kabisa, yani imenikuza zaidi na zaidi. Kwa hiyo Yanga imenipushi kwa asilimia fulani mpaka kufika hapa.
Kuna baadhi ya comment uliwahi kuziona kwenye ukurasa wako wa Instagram, watu wanauliza kwamba wewe na Yanga, yani umepewa mkataba Yanga au unafanya kama vile wakiamua. Sasa hivi kuna issue nzima ya chama na nimeona shairi lako lina trend sana.
Ndio.
Nimeona. Sasa watu wanauliza umepewa mkataba ambapo kila kinachotokea unaamua kukitengenezea ushairi kutokana na mkataba wako, au unafanya kwa mapenzi alafu unawatumia wanakulipa pale pale ukiwa unafanya?
Nafanya kwa mapenzi. Yaani unajua tupo pale kama influencer. Yaani influencer wa Yanga. Yaani si pale kuna mashabiki influencer. Kwa na mimi nipo pale mmoja wapo. Kama pesa utapewa tu posho posho. Unajua Yanga kuna baya, si umeona hata mwili umekuja. Kwamba
Mwili huo umekuja kwa mambo mawili ndugu yangu.
yapi hayo?
Si umeoa wewe?
Kumbe nimeoa.
Wakati mwingine unaweza ukaoa na mwili usije bwana wewe.
Kauliza kumbe nimeoa
Wakati mwingine unaweza ukaoa na mwili
Auja.
au
usije.
Mimi sijaoa jamani, msininyime mke.
hujaoa ile subiri.
Mbona mnanifanyia hivi jamani?
Jamani Fumao.
Kwa hiyo zile matukio toka tunayaona kule mtandaoni ilikuwa kutushtua ama ilikuwa ni
Nilikuwa nashtua tu, kuna kazi yangu nilikuwa natambulisha.
Koje.
Lakini ile kazi nilikuwa naitambulisha haikwenda nilivyokuwa nataka, imeenda jambo la harusi.
Aha. Hebu tuliweke hili wazi kabisa Fumao.
ndugu yangu mpaka na mapiko vile.
Mdogo wako akaperform ili wewe uende Mombasa. Walikuelewa kweli?
Ilikuwa ngumu, lakini nilimuelekeza muhusika akaelewa, tukakubalia, japo ndo hivyo tena utafanyaje? Muhusika kama akibadilika vitu vinakuwa tofauti. Yaani atakuja mshairi huyu, mfano tupo washairi wawili, atakuja huyu ana staili yake, inawezekana tunafanya vyote, lakini ladha zake zikawa tofauti na zangu.
Ana ladha yake.
Kila mtu ana staili yake ya kuperform, ana mbwembwe zake za kuperform.
Ndio.
Kwa hiyo nikamuelekeza tu akaelewa.
Na
Famau, kwa sasa hivi wewe uko kwako, uko nyumbani, au yani kwa maana kwamba umeshaanza kujitegemea kupitia
Niko kwangu, nishaanza kujitegemea tena.
sasa hujaoa, anakupikia nani?
Napika mwenyewe.
Hapo kwenye kupika hapo.
Napika mwenyewe.
Unatumia nishati gani kupika?
Mimi natumia gesi.
Kwa nini gesi?
Si ndo rahisi
sasa hapo kutumia gesi, nataka uwape wani wasikilizaji kashairi fulani hivi kuambia kwamba waache kutumia nishati chafu zile ambazo kuni na mkaa, wahamie huko kwenye ujanja zaidi.
kwamba watu wasitumie.
Nishati chafu ambazo sio salama za kizamani.
Nishati chafu za kizamani zile, kuni, mkaa, mamoshi moshi ya nini, lakini vile vile wanaharibu mazingira.
Sawa sawa. Wote ni uhalifu ndugu zangu na wasi, mwache kutumia nishati chafu, muhamie kwenye gesi. Achaneni na hizo, amieni kwenye gesi bora. Mwachane na nishati chafu hizo, uharibifu huo ni uharibifu.
Waache uharibifu.
Kwa hiyo wahamie huko.
Kuna chochote cha kumalizana na Fumao kabla tujamruhusu?
Nataka nimuulize mimi, alisema kwamba DM zimejaa TikTok, Facebook, hata watu wengine sana kufuata hadi WhatsApp.
Hivi hakuna mijishangazi ile ambayo inakufuatafuata?
Toba.
Sasa hii inakosekanaje wakati ndio kipaumbele?
Afu ipo mjini.
Una kipaumbele kwa maana ya kwamba unapenda mishangazi.
Ipo. Sio kipaumbele, wao ndo wanakuwa mbele mbele, wasiwepo kwa nini? Watu tofauti tofauti wa design tofauti tofauti.
Bwana
Ushawahi kutembea na mshangazi?
kupita naye.
Sijawahi, sitokuja
Na
Kwa nini?
kwa.
una mpango huo?
Kwa nini? Kwa nini?
Sasa mimi mshangazi wa nini? Na mtoto kanyoka.
Subiri.
Ana Pemba finest.
Yakiwa yanakuja yanakuwa yana mitego yale, hatumagi hela kidogo, hatumi hela.
Haya, anatuma, sio mchezo famasiara.
Alafu hela za watu nakula.
Mimi nakula.
Bwana huyu kabla hajaondoka bwana
Kaboba, kwanza.
Atupe shairi kidogo la Bongo FM.
ambalo sasa hivi ndio sio la Bongo FM, lakini
La Bongo FM
Kaboba.
kuna kitu sasa hivi kimejaa kwenye mtandao.
Kaboba.
Wameanza kuchafuka toka asubuhi hao.
Kaboba, basi tulia. Amalizie kwanza kutujibu. Kwa hiyo hela za mshangazi wewe unakula.
Mimi nakula, ukinitumia nakula. Sasa umenitumia, inawezekana ndo riziki yangu.
Hela ikataliwi. Hela ikataliwi.
Kwa hiyo akikuita
Sendi.
Siendi. Siendi.
siji.
Ai.
Hela ikataliwi.
Siji.
Mimi siendi.
Kiwango ambacho ushawahi kupokea kwa mshangazi kikubwa zaidi ilikuwa shilingi ngapi na kidogo ilikuwa shilingi ngapi?
Nishasahau ila hela nyingi tu.
Hadi leo hii bado unaendelea kufaidi mambo ya mashangazi.
Wakinipa mimi napokea.
Kwa hata kutuambia mishanga zinalipa.
Haya, sasa twende kwa Kaboba.
Inalipa ni sio uongo, lakini
Twende kwenye shairi letu basi.
Bwana tuage.
kuinama mwite mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Hii timu ameitaka, huyo ni fundi sana. Karibu chama, karibu karibu nyumbani kwa mabingwa. Pasi milioni 2 zinapigwa pale na hapa. Timu yetu ipo vizuri, haiwezi kutikisika. Pasi kama milioni zinaguswa pale na hapa. Makombe yote Jangwani, wananchi twanenepa. Pira la Yanga ni tamu, pasi halua halua. Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi.
Gamondi.
Pasi zimenona nona vikolo mbwezo ndindindi.
Hatari.
Wewe ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi.
Ni ushindi.
Yanga.